Yaani huyu Davis sio anasema Davis si kocha. Sasa hivi tumepata kocha mzuri si nini?
Kocha kijana.
Msimu uliopita walisema tumekuletea kocha ambaye hajawahi kuifunga, yani Yanga hajawahi kumfunga nani? Robertinho. Kala goli 5 kafukuzwa. Sasa huyu ambaye amekuja sasa hivi tarehe 19 tunatoa majibu. Timu yetu ni mbaya kweli, tunafunga goli moja kweli, hatuna washambuliaji wazuri, ni sawa. Lolote lile ambalo linazungumzwa kwetu sisi tumelipokea. Na wala na Yanga nitoe tu ujumbe huu. Msiwe mkatumia nguvu kubwa sana kuwahamasisha watu kwamba timu yetu ni nzuri. Wakwambia timu yetu ni mbaya, waambie sawa. Tarehe 19 pale ndo tutajua timu ipi ni mbaya, kwa sababu sasa hivi nusu finali ile ya kombe la Ngao ya Jamii walifungwa goli moja, walishangilia. Achana ina wanawake. Hiyo goli moja walishangilia, wakaambukiza tabia hii kwa timu nyingine. Yani Simba alifungwa goli moja akasema sasa hivi timu yetu nzuri, lakini kashafungwa. Yani mtoto kashaharibiwa masomo, kashapewa mimba, endelee na shule, lakini mzazi anashangilia kapata mtoto. Tumetoka hapo tumeenda kucheza na Kagera, kafungwa goli moja akashangilia. Tumeenda kucheza na KMC alishangilia. Nafikiri kuna timu nyingine hapa Ken Gold kafungwa goli moja kashangilia. Sasa tarehe 19 tunaenda kutandika magoli mengi ambayo kama atashangilia ni wao, kama atafukuza kocha ni wao, lakini sisi timu yetu tunaamini ni timu nzuri. Leo umeona Chama kacheza kwa hasira, Baleke kacheza kwa hasira. Kwa hizo zote tunazitunza, tarehe 19 watajua wajui.
Okay.